Chaja. Wakati natoka kufika katikati ya mlango bafuni, ilikuwa kama nimepigwa shoti, alafu nikapaishwa sana hewani, alafu nikadondoka kifudifudi. Nikaanza kurusha mikono na miguu kama mtu ambaye ana kifafa. Sasa wakati huo nataka kukemea, nashindwa, kufungua kinywa nashindwa, kuja kuangalia pembeni namkuta mama amenitokea pembeni. Kila nikijaribu kuinua shingo nimwangalie mama, siwezi. Mama akaamua kupiga magoti akainama ananiangalia usoni. Baada ya kumwangalia mama usoni, anasubiri kuona mimi nitafanya nini. Nikaanza kukemea. Baada ya mama kuniangalia tu usoni kwa muda mrefu, kukawa kuna miale ambayo imeniingia. Nikajikuta nimeanza kukemea.
Na ulikuwa huwezi.
Nilikuwa siwezi kabisa.
Baada ya nabii kukanyaga tu pale tayari.
Ndiyo.
Aise, piga makofi mazuri kwanza.
Pale pale nikajikuta nimetamka, Mungu wa Nabii Esther. Alafu nikakurupuka usingizini na nikajikuta bado na ile hali na sweat, mate yananitoka maana ulimi ulikuwa umetoka kabisa nje, kakuta kwamba kwenye mto pale kitandani nimelowesha mate na nini, nikajikuta nimekurupuka nikastuka. Sasa nikaendelea kukemea mpaka mwili ukakaa sawa, nikachukua anointing water nikanyunyiza ndani ya chumba changu, nikalala kweli usingizi mzuri sana. Jumapili pamekucha, nikaandaa mpaka nguo za kuvaa ambazo zilikuwa ni hizi hapa ambazo nilikuwa nimepanga kuvaa Jumapili hiyo. Nikaziandaa. Lakini kila nikitaka kuja kanisani kuna roho inanizuia. Naamua nafanya usafi, mara na deki, mara napika, mpaka muda ukaenda. Nikamtumia message Pastor Mtui kwamba kuna jambo ambalo limenitokea usiku wa kuamkia leo, lakini natamani kuja kushuhudia, kuna roho inanizuia. Pastor Mtui akawa amenijibu ile message, lakini ile message inakuja, mimi nimepata usingizi wa ajabu sana, nimelala. Nakuja kustuka ni saa 9, nikasema nishachelewa ibadani. Kweli Jumapili hiyo sikuja, lakini Jumapili ya juzi mama akawa ameliona hilo, akaniambia wewe, mimi nilikutokea, uliniota, kwa nini hujaja kushuhudia? Naomba unisamee mama.
Na nikasema ulichoona unafikiri ni cha kawaida. Wangapi mnakumbuka?
Tunakumbuka kabisa
Tena tulikuwa ndo tunafunga ibada.
ibada.
Nikamwambia si cha kawaida. Ile ilikuwa ni mauti, alikuwa afie usingizini kabisa. Na ndio maana tuliponiona mimi sikusema kitu zaidi, uliona mwanga unatoka. Yule alikuwa ni Yesu mwenyewe anakunyang'anya kwenye mikono ya wachawi.
Yes. Naomba ushangilie, upige makofi kwa Mungu wa mama yetu Nabii Esther. Yes.
Namshukuru Mungu kumuokoa. Tamani kuwa na Heaven Defended kila mmoja ili upate ukombozi huu.
Amen.
Namshukuru Mungu wangu kwa kazi kubwa aliyoifanya juu ya ubinti pamoja na wewe mwingine. Mauti isikunyemelee kwenye usingizi. Amen.
Shuhuda ya pili, siku ya Jumanne tulikuwa na zoezi himo la kufunga maduka kwa watu ambao hawana mashine za risiti. Tukawa na ukaguzi pia wa magari. Kuna fuso moja ambalo mimi ndo niliagizwa nikalikague, likawa na shida kidogo ya ule mzigo ambao wameubeba. Kwa ile gari ikapelekwa yadi pale CCM mkoa. Muhusika wa ile gari alikuja, lakini baada ya sisi kufunga zoezi kurudi ofisini akaja kunitafuta. Wakati huo nilikuwa nimekaa napata lunch, akanifuata mpaka mahali ambapo nakula. Baada ya kunikuta pale nikamsalimia kwa heshima zote. Baadaye akaniambia, binti yangu unanikumbuka? Nikamwambia hapana baba, sikukumbuki. Akaniambia mimi ndo mzee Kilenga. Nikastuka. Yaani nilistuka nikaacha kula. Akaniambia kuwa na amani, maliza kula, ukishamaliza utanihudumia.
Mimi sijaelewa ndo nani mtu huyo?
Ala
Kumbe nanyi mnaitaga watu wachawi.
wa Vitengo Moshi.
Mama yenu akiitwa mnachukia.
Mzee Kilenga. Hilo jina
Mwanangu kashituka hapo. Kasema na kwa nini wewe ndo walikukabidhi ukamate hilo?
Nikashtuka kidogo mama.
Walijua wewe ndo unaliweza.
mtoto wa nabii.
Amina.
Haya shika. Umesemaje huko?
Eti magari ya Mzee Kilenga hujui anashika.
Kabisa. Kwa sababu nyinyi ndio mnaokamataga, eti hamkamata. Hebu ngoja nisikilize.
Hapo nyuma wakati bado sijaamini mambo ya kinabii, tulikuwa tunakamata kweli, lakini anatoka free bila chaji ya aina yoyote na alipi mapato ya serikali.
Kabisa.
Kabisa mama.
Hiyo inaitwa kizizi kinini? Ehe. Ngoja na mimi nisikilize vizuri.
Basi mama, baada ya hapo akaniambia we kula tu, mimi nitakusubiri mpaka umalize kula unihudumie. Nikamwambia hamna baba, usijali, mimi nitakuhudumia, nieleze tu shida ni nini. Akasema hapana mwanangu, si tukikuta mtu anakula huwa tunamwacha kwanza ale ndio anihudumie. Kweli mama, wakati nakula kile chakula, kila nikimwangalia usoni ananikata jicho ambalo yani mpaka nashindwa kumeza chakula kilichoko mdomoni.
Ngoja, kwa hiyo ulishamjua kwamba ndo mtu ambaye huwa hagusiki.
Nilishasikia stori zake lakini sijawahi kukutana naye.
Ukakutana naye live.
Ndiyo.
Na wewe ni mtoto wa Nabii Esther.
Ndiyo mama.
Hapo nadhani ulinisahau kidogo. Tuendelee. Hapo ilibidi uanze tu kutetemeka.
Kweli mama, nilitetemeka kila nikimeza chakula kimezeki dakika.
Ulisahau kabisa, ulinisahau kabisa. Ulisahau hata kama kwenye ndoto nilikutokea saa ile unataka kukata roho. Aha.
Basi ikabidi niachie kile chakula nisiendelee tena ili nimsikilize.
Kakuogopesha.
Kweli nikamsikiliza, nikamwelekeza mahali pa kwenda kuanzia pale TRA, akaondoka. Lakini mara baada ya kuondoka, mikono yangu ikawa inaloa jasho huku kwenye viganja, jasho linanitoka.
Sio hofu.
Nikahisi ni hofu. Lakini baadaye nikawa kila nikimeza mate hayapiti, hapa kwenye koo kuna kitu kimefunga kama jiwe.
Sio hofu. Ah, yule aliyekuwa amejifanya kunisapoti mwanzo na sasa hivi ni support, sio hofu. Wewe ulinisapoti niliposema sio hofu. Sio hofu.
Kwa kweli sio.
Mrogi anaroga kweli. Kwanza kumbuka alipokutana naye tu kumkata jicho, huyu angeenda huko. Kama si Mungu. Mchawi na macho yake akikutazama tu lazima uende. Akifanya hivi, akifanya hivi, unaenda. Wanasema tu nikifungua, nikifunga huo haupo duniani. Ah, sasa nampenda Mungu wa PMIC.
Amen.
I have a big God.
My side.
I have a big God.
On my side, on my side.
I have a big God.
On my side, on my side.
Tutaendelea, ngoja tuambie. Ehe bwana, kikaanza kukaa.
Kikakaa kitu kama jiwe, ni kigumu, kinanipa maumivu makali kila nikimeza mate.
Ah, alipiga kombora chakula. Ehe. Bwana Yesu.
Basi kuna dada mmoja ambaye tulikuwa naye pale yadi, nikamshirikisha, akaniambia ngoja nikakuchukulie maji umeze, yawezekana nyama imekukwama. Nikamwambia haiwezekani, kwa sababu muda huo sikula chochote, nikaamua kukiacha kile chakula.
Alijua kwamba kuna mtu amekutembelea?
Hapana.
Hakujua.
Akaletea kweli maji nikameza, lakini hakikupita. Sasa hiyo naitafuta pochi yangu siioni, maana ndani ya pochi huu nilitembea na mafuta ya anointing pamoja na playmat pamoja na maji, huwa natembeaga navyo vyote kwenye mkoba.
Asante Yesu.
Mkoba wangu na utafuta siuoni, nikikabidi nipigie simu wafanyakazi wenzangu, wakaniambia kwamba nimeuacha kwenye gari ya ofisi na bosi ametoka na hiyo gari. Kila ninavyohangaika nikashindwa, na bosi akachelewa kurudi, nikalazimika kuondoka nyumbani bila pochi yangu, nikasaidiwa hela ya nauli. Nikaenda mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, bahati nzuri huwa na maji mengine ambayo yako nyumbani mbali na yale ninayotembea nayo.
Mungu alikufikisha nyumbani. Mungu alikufikisha nyumbani.
Ndio mama.
Uliimaliza hii lami salama.
Ndio mama.
Glory be to God.
Amen.
Baada ya kufika nyumbani nikachukua ndizi, palikuwa na ndizi mbivu hizi matoke, nikamenya, nikapika mchemsho, lakini nikamimina chupa nzima ya maji ndio niliochemshia ile ndizi. Na nikaamuru kwamba Mungu wa Nabii Esther, kupitia chakula hiki ukafungue koo langu na hiki chakula kipite.
Yeah.
Yes.
Lakini wakati huo mama, nikawa nikipigiwa simu sauti haitoki kabisa, imekauka. Ndio maana hata sasa hivi ninavyoongea sauti ndio imerudi. Ilikuwa haitoki kabisa, kwa hiyo nikawa nawasiliana na watu kwa kuchati. Baada ya kuamuru hivyo, nikala kweli kile chakula kijiko cha kwanza, cha pili nikasikia kitu kimeshuka, lakini kinaposhuka kinakuangua hadi tumboni. Nikawa nasikia maumivu makali sana. Basi baada ya kula kile chakula, koo likafunguka, nikajaribu kuongea, sauti haitoki, ikawa sauti haitoki kabisa. Baada ya hapo nikasikia tumbo linauma sana, nasikia kuharisha. Kweli nikaenda chooni nikapata haja kubwa, lakini ni choo cheusi mno.
Alikuwa ameshakiweka sumu.
Yaani cheusi kabisa.
Hivyo unamuelewaje Mungu wa hii madhabahu?
Simama, shangilia Yesu. Shangilia Yesu.
Hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Hakuna iliyotumwa kinyume. Asante Bwana Yesu. Aha.
Kwa kweli namshukuru Mungu, tangu nilipoarisha hilo tatizo halijarudi tena,
Tangu ulipoharisha hujarudia kwenye tatizo. Kile alichokulisha leo uharishi.
na sauti yangu mama imerudi, na ile gari yule mzee aliwajibishwa na alilipa ofe.
Aliwajibika na akalipa. I have a big God. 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 Kaa chini mwa. Kwa mimi niulize, alipokuwa anakuja kwako, kwani hajui kikamata unatakiwa uende wapi kulipa?
Anajua mama.
Anajua. Akajifanya hakikishe mpaka kuone.
Ndio.
Alafu akawa mstaarabu. Kwetu wa watu wa kila tunanyamaza. Kumbe ndo anakunyamazisha. Kama unajua mahali kwa kulipa, kwani umtafuta aliyekukamata? Kwa akawajibika.
Akawajibika mama. Gari imekaa pale siku 3, imetoka Ijumaa juzi.
Atakuhadisia. Mungu wangu nikiwa niko hapa, niliona kimbunga cha kizunguzungu kimetumwa kutaka kuangusha watu hapa. Nikamuuliza Mungu, niko hapo kwenye kiti. Nikasema ina maana wachawi watafika kabisa hapo wakanyaga hapo? Akaniambia hapana. Hakuna wachawi hapa Kilimanjaro watakanyaga hapa, labda wakaitana.
Yes.
Kulikuwa na hali mbaya kidogo katika ulimwengu wa roho nilikuwa naiona. Hii cement nilikuwa naona kama inataka kugeuka hivi. Nikamuuliza ina maana wachawi watakanyaga hapa? Akaniambia wanaojaribiwa ni hawa watoto wako. Kwa hiyo wachawi wao wanawajua, wana sura zao, ila hawataweza, hawataangusha mtu hapa.
Yes.
Mungu apokee utukufu.
Amen.
Amezionyesha madhabahu za Kilimanjaro kwamba yuko Jehova. Hongera mwanangu, zidi kukaa na Mungu. Hongera sana.
Asante.
Karibu mwingine.